Right, habari ni gani mommies and daddies? Hii ni Digital Info tena kupitia PMTV2, na leo bana, nataka nikujuze kuhusiana na Wamarekani ambao wanazidi kulia na mtandao wa TikTok kufungiwa nchini kwao. So ni kwa nini serikali ya Marekani inaamua kufungia mtandao wa TikTok nchini kwao? I will let you know, lakini kwanza nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment content za PMTV2 ili wa kwanza kuhabarika pale ambapo tuna release. As I told you. Wamarekani bana, wao wameendelea kulia na mtandao wa TikTok kufungiwa nchini kwao, na hii ni kutokana na sheria inayojulikana kama Protecting Americans from Foreign Adversary Controlled Actions Act, ambayo sasa rasmi mahakama ya rufaa ya DC imetoa uamuzi wa kuiunga mkono sheria hiyo inayotaka ByteDance, ambaye ni kampuni mama ya TikTok kutokea nchini China, kuuza hisa zake za programu hiyo ifikapo Januari 19, 2025. Ikishindwa kufanya hivyo itakabiliwa na marufuku Marekani kote. So imeelezwa kuwa sheria hiyo imelenga moja kwa moja kulinda usalama wa taifa la Marekani, mahakama ikidai kuwa ushahidi wa serikali ya Marekani kuhusiana na hatari za kiusalama kutokana na mtandao wa TikTok una nguvu kubwa na uzito ukizingatia ushawishi wa TikTok duniani na inaweza kuchangia kuleta uwezekano wa matumizi mabaya ya mtandao huo katika uvunjifu wa amani. So hata hivyo, TikTok imepinga hatua hiyo ikidai kuwa hatua hiyo inakiuka kifungu cha kwanza cha katiba ya Marekani, yaani First Amendment. So it is what it is. Hicho ndicho ambacho kinaendelea nchini Marekani saa hii kuhusiana na ufungwaji au bani ya mtandao wa TikTok. Hii ulikuwa unaijua bro? It is what it is. Mi naitwa Best Benny. Here's to you guys. Ilikuwa ni Digital Info ya PMTV2. Stay tuned.